Karibu Tuzo Online.
Wananchi ukute watu ambao wamekuja namna hii kama unavyoona mbele yako. Bosi uko hapa mbele yangu, ndio nataka unitambulishe ni nani kwanza?
Huyu bwana mimi ni mke wangu.
Ni mkeo. Eh bwana, mtu amekuja na familia kabisa, mke pamoja na mume, afu wote ni wananchi.
Haya, shemeji yako.
Eh bwana, ni raha kiasi gani nyumba moja mkiishi wote ni wananchi?
Eh bwana, yani ni furaha kubwa sana kwa sababu wote mnakuwa mnaimba wimbo huo mmoja.
Mmoja mkilia mnalia wote, mkicheka mnacheka.
Mkilia mnalia wote, mcheka mnacheka wote. Ndio jinsi ilivyo.
Dada, kweli kweli shemeji wewe ni Yanga au huyu amekulazimisha?
Ni Yanga kindakindaki kabisa.
Wewe sema ukweli. Nataka nisikie kutoka kwako, ni mchezaji gani unatamani leo muone humu ndani au ni tukio gani unalitamani sana kuliona humu ndani?
Natamani kumuona MAYELE.
Unatamani kumuona MAYELE?
Ndio.
Bwana bro, umemwambia kweli lakini?
Ukweli ndio hivyo, tunasikia sikia ile tetezi bado hazijawa official, au sio? Hata mimi pia umetuambia kwamba kuna surprise mbili. Moja tetezi kama sijui Simon Msuva tetezi.
Ndio, ndio.
Sasa nyingine ndio bado hatujajua. Pengine labda tuambie labda mwamba bado anabaki kutetema kuko pale pale. Kweli tutafurahi.
Bwana we, itakuwaje?
Tutafurahi kwa sababu gani? Pembeni kuna Skudo, kuna Maxi, alafu kuna ule kiungo alikuja juzi yule MVP wa nani Ivory Coast yule jamani balaa.
Ndio. Zo.
Yule Zizu yule.
Pacome yule.
Yule Zizu yule. Yaani pale kama kweli mwamba anabaki MAYELE pale, ana goli 50 mwaka huu. Hamna kumfikia bwana.
Wewe.
Wewe uangalie mwaka jana mwamba anapambana, anaenda kule anachukua mpira anaenda kutupia. Sasa jiulize kuna watu wanalainishwa na mpelekea pasi pale pale, atafanyaje sasa?
Bwana we. Dada, nataka nisikie kutoka kwako kitu kimoja. Hivi huwa mkifunga unapika nyumbani?
Kwa nini sipike?
Huwa unapika eh?
Pressure inapanda inashuka, inapanda inashuka, inakata inarudi.
Mudi inakata inarudi, inakata inarudi. Ukisikia MAYELE ameondoka itakuwaje jamani?
Tutahuzunika, ila kikubwa tu tumesajili wachezaji wazuri, tunawaamini na wao pia atatokea kama MAYELE.
Huyu hapa wewe ushahuzunika lakini eh?
Nikwambie kitu. MAYELE kwanza hana baya.
Sawa.
Na hatumdai.
Sawa.
Umeelewa eh? MAYELE kwa Yanga hii ambayo imetisha miaka miwili, mchango wa MAYELE ni mkubwa sana. Yaani kama mshabiki atatokea kusema labda amlaumu kwa hilo, hapana, ujue watu wanapambana katika, yani mtu anapambania mafanikio yake mwenyewe, au sio? Watu washamuona, au sio? Kafanya makubwa Yanga, au sio? Mwache apate maslahi, mbona maslahi makubwa. Mimi binafsi naomba baraka zangu zote kwa sababu simdai kikweli.
Sasa huyu akilia akiaga MAYELE utafanya nini?
Kweli nitahuzunika hata chozi.
Huyu sasa ndo anaanza kulia sasa. MAYELE anaondoka, wewe utafanya nini?
Nitambembeleza silie kwa sababu ngoja nyumbani nitamwambiaje?
Wewe utakabembeleze nyumbani kule, umuandae kisaikolojia.
Ila nyumbani nimemwambia bwana, sikiliza, MAYELE kweli ni mchezaji wetu na hakuna mtu asiyemjua MAYELE kwa sababu hata mtoto mdogo mwenye miaka miwili wewe mwambie MAYELE, sasa MAYELE atakupigia, si ndio? Ni mtu kashajulikana, kafanya makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimwambie bwana, tuvumilie, tukubali kwa yote. Wenye pesa wamemuona, wanamhitaji na yeye anataka hela.
Ndio. Mimi nataka umzungumzie mchezaji mmoja anaitwa Jonas Gerard Mkude, ametoka kwa watani amekuja kwetu.
Yeye anataka hela. Okay. Bro, mimi nazungumza kimpira, sikai kiushabiki. Hapa nataka nizungumze kama kimpira. Jonas Mkude ni mchezaji mzuri, ila ajitambue anafanya nini kwa wakati huu, au sio? Kwa sababu hata pale Simba ukiniambia kwamba Jonas Mkude apate namba, huo ni uongo. Nitafute viungo watatu namba 6 asili. Kama utamkosa Jonas Mkude ni nani mwingine? Umeona? Ila yeye Jonas Mkude ajitambue, je, anafanya kitu gani? Kilichomtoa kule ni nini? Umeona eh? Labda kama ni utovu wa nidhamu basi ajirekebeshe. Unavyomwona Jonas Mkude kama Morrison. Morrison sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini leo anakuva kitu, kesho paka pange yeye. Sasa maisha yao hivyo.
Eh bwana, mimi moja kati ya kitu ambacho nimekisahau afu nimekosea sana kuto kupata jina lako.
Eh bwana, mimi naitwa Zakayo John Makofila Mnyamwezi kutoka Tabora.
Zakayo wa kwanza mrefu.
Ndo mimi. Alafu ila wengi wanapenda kuniita Aucho kwa sababu na jezi yangu moja nimeandika Aucho. Sio hii, sio hii, ipo nimeandika Aucho.
Sio hii. Wewe kama Aucho.
Kwa hiyo wanapenda kuniita Aucho.
Shemeji ni muombe ajitambulishe au unamtambulisha wewe? Shemeji unaitwa nani?
Ajitambulishe yeye.
Lydia.
Unaitwa Lydia.
Ndio.
Eh bwana, nimekutana na hii kapo. Mume pamoja na mke. Anaitwa Zakayo, anaitwa Lydia. Wote wako kwenye uzi mweusi. Hivi dark blue eh? Hii ndio nyeusi, si ndio? Dark blue pamoja na bwana amependeza. Hapo katika vitu ambavyo natamani uambie mashabiki zako, wao wanakuja na kina shemeji basi.
Asante, asante. Sijui wanaogopa ogopa nini?
Ndio uwashauri.
Mimi huwa nakuja na familia yangu. Sema mwanangu, kuna mwanangu nakuja naye. Ila kaniambia baba, tumeambia Jumamosi rudi shuleni.
Hamna, huyo sio kwamba anasubiri usajili wa Miquissone.
Kaniambia baba, kaka ni mwananchi kaka.
Mmemlazimisha bwana.
Kaka ni mwananchi kaka.
Eti hamjamlazimisha mwaneno.
Mwananchi kindakindaki.
Kaniambia baba, kesho mimi naenda shuleni. Sasa akasema kwani simwache aende shuleni? Ila nitaka nije naye.
Ni mwananchi kweli kweli.
Ni mwananchi kweli kweli.
Kweli kweli kama mwana babako, unajua mimi Yanga huwa kifungwa. Natamani kujificha kaka.
Hivi ikitokea mechi ya Simba na Yanga, ninyi ndo mmeshinda, mtaani waga unamsumbua nani wa kwanza? Nataka umtumie salamu.
Aha, mtaani si ndio? Bwana, hii salamu namtumia kakaangu anaitwa Nelson Makofila. Yeye ni Yanga, yeye ni Simba damu.
Yeye ni Simba damu.
Simba damu. Huo ni yani Yanga kamfunga Simba. Kweli anapata shida. Sababu kakangu hajui kuongea.
Eh bwana, hao ni wawili wapendanao, Zakayo pamoja na Lidia. Nimekutana nao hapa Taifa. Alichonifanyisha Zakayo, amembeba mama watoto akamwambia sikia, twende ukaione kilele cha wiki ya mwananchi. Tunaenda kufanya kitu gani? Kuna surprise gani? Mimi naye nataka tuingie wote uwanjani. Eh bwana, shukrani sana.
Asante asante kaka.
Shemeji, shukrani.
Asante.
Asante.